Yes, bana, mimi naitwa Vida, niko hapa mbele yako leo, nataka nikufahamishe yale ambayo wewe ulikuwa uyafahamu, maybe labda pengine ulikuwa unafahamu tu tuzo zinatolewa katika harakati za kimuziki peke yake, lakini pia hata huku kwetu kwenye masuala ya harusi pia sisi tuzo huwa tunazitoa kwa wale ambao wamefanya vizuri kweli kweli, wale ambao wamefanya bora katika harusi, wale ambao walimvisha bwana harusi akapendeza, kuna wale ambao walisababisha ukumbi pia nao kupendeza, lakini pia kuna wale ambao waliweza kuwafanya wageni waalikwa wakala wakashiba vizuri kweli kweli. Hawa wote sisi huwa tunawazingatia na tunawapa kile ambacho kilicho bora ili kumpa mtu tuzo, nia na madhumuni kwamba kumfahamisha ama kumuonesha kwamba kiki unachokifanya kifanye kwa ubora zaidi. Kesho na kesho kutwa kinaweza kikawa ni future yako nyingine katika maisha. Karibu sana.
Asante sana.
Mzima?
Mimi ni mzima kabisa.
Harakati zinasemaje?
Tupo tunapambana.
Kuna watu watashtuka sana kuhusiana na masuala ya tuzo za harusi.
Yes, okay.
Hii imekaaje?
Kama ulivyosema hapo awali kwamba unajua harusi ni sekta ambayo imekuwa kwa kiasi kikubwa sana. Kwa kipindi cha miaka miwili mitatu, kuna harusi nyingi zinatokea na hivyo ni maelfu ya Watanzania ambao kwa namna moja au nyingine wanakuwa na mchango mkubwa katika kuhakikisha harusi zinafana kama tunavyoziona.
That's true. Kabisa. Okay.
Kwa hiyo ikafika muda sisi kama 361 tukaona okay, tuje na kitu ambacho hatutaacha tu hii sekta iende hanging, tuje na kitu ambacho tutawatambua hawa watu ni kina nani na kuwapa ile acknowledgement ambayo wanastahili kwamba tunatambua mchango wako, unafanya kitu kizuri, please pokea hii kama heshima. Na hii sio tu kwa ajili yao, lakini hata kuwa inspire wale wengine waweze kutambua, waweze kuona thamani katika kazi na huduma zao ambazo wanatoa katika sekta ya harusi kwa ujumla.
Okay. Wazo lilitokana na nini hasa? Mimi nataka kufahamu. Maana yake mpaka unafikia hatua ya kuandaa kitu kama hiki, labda kuna vitu ambavyo uliviona ama kuna mtu alikushawishi.
Yes.
Wazo lilitokana na nini?
Okay, nikurudishe tu nyuma kidogo kabla ya kuanza hizi tuzo za harusi, sisi pale 361 Degrees tulikuwa ni waratibu wa maonyesho ya kwanza kabisa ya harusi, yalikuwa yakijulikana kama Harusi Trade Fair.
Okay.
Ni maonyesho ambayo yalifanyika kwa mafanikio makubwa kwa miaka 8 mfululizo. Kwa sekta ya harusi ni sekta ambayo tunaifahamu kwa undani, operations zake, kila kitu, na hata wale wadau wenyewe, wale wahusika kwenye sekta tunaifahamu. Na ndio maana hata ilivyokuja ile wazo la kutoa tuzo za harusi, kwa sababu kama nilivyosema hapo awali, sekta imekuwa. Kuna harusi 350 mpaka 400 Dar es Salaam peke yake kwa kipindi cha wiki moja tu, in a period of one week, proven statistics.
Hiyo ni kweli?
Sasa utakuja kuniambia katika hizo harusi
Wewe hiyo mtu tuanzie hapo. Hiyo wewe umejuaje hiyo account hiyo hesabu za hebu hiyo hesabu hiyo tuiweke vizuri.
proven statistics, ukiongea na watu ambao they are into events, ukiongea hata na watu ambao wanatoa vibali vya events, everything, statistics nakwambia vibali like yani weddings as weddings, hata wasajili wa hizi, yes, hata wasajili wa hizi ndoa they get to know kwamba kuna harusi about 350 Dar es Salaam peke yake in a period of one week.
Kwa hiyo kumbe watu wanaoa kweli kweli.
Hiyo ni wiki moja tu, wiki moja halafu hatujaenda kote tuko Dar kwenye wiki moja.
Hiyo ni Dar es Salaam tu. Hatujagusa Tabora, hatujagusa Dodoma, hatujagusa Shinyanga.
Sasa utaniambia mzunguko wake wa fedha umekaaje katika hizi harusi 300, wapishi, mchele umenunuliwa kiasi gani pale sokoni, keki hizo ngano zimenunuliwa kwa kiasi gani, hivyo vitambaa kule Kariakoo kiasi gani vimenunulika, sare, kila mtu ana sare, sare za shughuli nini.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo ni sekta ambayo inakuwa. Kwa hiyo ikafika muda tukasema okay, nao kwa ukuaji huu ni sekta muhimu, ifike muda tutafute kitu ambacho kitairasimisha sekta kwa kutoa hizi tuzo, na of course mapokezi yake yamekuwa mazuri sana.
Kabisa.
Huu ni msimu wetu wa 4, lakini tangu mwaka wa kwanza tumeanza kuona mapokezi yake yakiwa ni makubwa kutokana na idadi tu yenyewe ya washiriki, na ukiachana tu na idadi, nani ambaye anashiriki na wale watu ambao you can tell kwamba wana nafasi kubwa katika kategori zao.
Okay. Kabisa.
Kwa hiyo mapokezi ni makubwa, na ndio maana tukasema okay, Harusi Trade Fair kwa sababu maonyesho yale hayafanyiki tena, basi tuje katika namna nyingine ya kuweza ku acknowledge hawa watu kwenye sekta ya harusi, na hapo ndo wazo la tuzo likaja, Harusi Awards.
Okay. Mimi ningependa kufahamu, unajua kuna mtu ambaye anataka kuamini, kutrust. Umezungumza mengi sana kwamba kwa wiki kuna harusi nyingi sana zinatokea. Hii ni kwa Dar es Salaam tu.
Yes.
Kuna watu tayari wameshapata tuzo kwa sababu huu ni msimu wa 4 kama ulivyosema.
Yes. Yes, huu ni msimu wa 4.
Je, kuna watu maarufu ambao tayari labda walishawahi kupokea tuzo kutoka kwenu kwa vitu ambavyo wanavyovifanya?
Yes, of course ndio. Kwa miaka michache iliyopita kusema kwamba yes, wapo watu ambao wana credibility kwenye sekta ya harusi lakini wameweza kushinda hizo tuzo.
Okay.
Ukiangalia watu wakubwa kama Hugo Domingo, events washashindaga, mambo ile hoteli kubwa ile Mbezi Garden, Executive Hall wameshashindaga pia Venue of the Year.
Okay. That's true.
Tumewahi kuwa na Tiffany alishashindaga hizo, I mean The Bakery.
Okay.
Tumewahi kuwa, I mean, JM Collection alishindaga Menswear Designer. Kwa hiyo of course na miaka inavyozidi kwenda tunazidi kupanua wigo na kuwafikia wadau mbalimbali, na hata mwaka huu tuna nominees ambao kwenye categories watu ambao wamejipata kwa kweli.
Okay. Kabisa.
Mtakwenda kwa mchakato mgumu kupata washindi, sio tu kwenye kura, lakini hata jury itakapokaa, kwa sababu nominees ni watu ambaye Kila mtu ana jina lake, kila mtu ana market segment yake. Kwa hiyo tumekuwa na watu, of course big names, ambazo wameona fursa kwa participate kwenye tuzo hii, na hata baada ya kushinda ni living testimonies kutoka kwao kwamba zimeweza kuwatoa sehemu moja kuwapeleka sehemu nyingine katika hali zao, kazi zao za kila siku na biashara yao ya kila siku.
Kabisa. Kuna mtu ambaye anatutazama sasa hivi, labda yuko nje ya mipaka ya Tanzania ama yuko Tanzania, atajiuliza hizi tuzo zina faida gani kwa jamii?
Ya, kama nilivyosema hapo awali, ukiachana na swala zima la kuleta credibility, tunataka tuwatambue hawa watu, lakini pia our main vision sisi kama Harusi Awards tunataka ifike muda turasimishe hii sekta. Sawa, ni sekta ambayo iko rasmi, lakini tunataka tulete ule utofauti kwamba atakapotokea mtu akasimama akasema mimi ni mpambaji kwenye maharusi, akatokea mtu mwingine akasema mimi ni meneja katika benki fulani, tunataka hawa watu wawili waangaliwe kwa jicho sawa, kila mtu amchukulie mwenzie kwa uzito ambao anastahili.
Okay. Yes.
Kwa hiyo ifike muda harusi iwe ni a very important and a segmented sector of its own. Yaani ni kitu ambacho industry independent inajitegemea. Kama wewe ni mpambaji wa harusi, kitu ambacho utakiongea kwa hisia na kwa fahari, yani unaona fahari kwamba mimi ndio harusi ni sekta yangu, mimi ni mpambaji wa harusi, kwa unaona fahari kuwepo kwenye sekta hiyo.
Kabisa.
Kwa hiyo ni moja kati ya aim ambazo sisi kama Harusi Awards tunazitazamia na we are on our way there. Tayari vitu vinasogea, tunaweza kuona kabisa ukuaji na watu wana feel proud kutumikia sekta ya harusi, na hicho ndio kitu ambacho sisi binafsi tunatamani kukiona. Na tuzo hizi maybe in future, because ndo tuzo za kwanza hapa Tanzania na hakuna mwingine ambaye ana platform kama hii hapa East Africa.
That's true.
Kuna matamanio yetu pia kuvuka boda za Tanzania kuwafikia East Africa na pengine hata Africa kwa ujumla, ifike kuwa na Continental Harusi Awards. Yote tu ni mipango, tunaamini tutafika pale kwa support ya wadau ambao tayari tunao.
Kabisa. Kabisa. Unajua katika masuala ya tuzo kama haya, kuna masuala ya malalamiko. Yaani hakuna binadamu ambaye hana malalamiko.
Kweli kabisa.
Hata juzi kati hapa tumeona Marioo alikuwa analalamika tuzo ambayo Barnaba ameichukua, anasema kwamba hakustahili, na mpaka ikafikia hatua Barnaba kumwambia kwamba nakurudishia tuzo hii.
Okay.
So mna handle vipi situation kama hizo, watu ambao labda wanakuwa na malalamiko juu ya hizi tuzo zenu?
Okay, niseme tu mchakato wa washindi, sisi nalo tunapopata washindi, tuna kura kwanza, tunapokea kura kutoka kwa general public, zoezi ambalo tayari linaendelea, lakini pia tunakuwa na kitu tunakiita jury, ambapo hapa tunakusanya majaji, ni jopo la wadau ambao wanaifahamu sekta ya harusi vizuri, wamehudumu kwa muda mrefu, kwa hiyo wanauelewa na wanajua hawa nominees personally, huduma zao, kila kitu.
Okay. Okay. Kuna zile jaji amempendelea, anamwona fulani Vida bwana yuko vizuri nini, kuna vitu ninavipenda kutoka kwa Vida, acha tu nimpe ushindi. Hizo ziko ujue, kwa sababu jaji pia ni binadamu.
Ndio again, sasa anakuwa sio mtu mmoja. Anakuwa sio mtu mmoja, inakuwa ni jopo la majaji ambao pia wanakuwa wanapitia hii.
Okay.
Lakini pia kikubwa ambacho niwahakikishie Watanzania, tuzo hizi zina wakaguzi. Tuna kampuni ya ukaguzi inaitwa Innovex Tanzania, ambao wao ndo wanaoshughulikia swala zima la upigaji kura.
Okay. Oh.
System ipo mikononi mwao. Lakini hata zoezi pia la majaji kukaa kuangalia nominees, kutoa pia kura zao, wao ndo wanasimamia. Tunapoongea sasa hivi sisi wenyewe binafsi waandaaji hatujui mshindi ni nani. Majibu tutapewa ile usiku wa tuzo, mtaona kabisa MC ataita mkaguzi, mkaguzi ana bahasha ambayo iko sealed, atakabidhi pale majibu. Kuongelea swala ya malalamiko, of course yanakuwepo na tunayapokea. Mtu anapolalamika au anapohoji kwamba mbona mimi sijapata, amepewa fulani, huyo mtu anapelekwa moja kwa moja Innovex kwa hawa wakaguzi. Wao wanapokea haya malalamiko yote na wanaiaddress katika namna ambayo imekuwa ikiridhisha. Utaambiwa kwamba okay, kura zako labda zilifika sehemu fulani, lakini pia majuri wakati wanapitia kazi zako walikuwa na comments 1 2 3.
Naam.
Kwa hiyo mara nyingi inawasaidia kujua wapi ameanguka, wapi amefall short, ili katika msimu ujao inapotokea akashiriki, basi ajue anakaza buti sehemu gani, ili awe kwenye nafasi nzuri ya kushinda tuzo hizi.
Kabisa.
Kwa malalamiko yanakuwepo, lakini Innovex waga wana address hizo vitu vyote. Sisi tukishapokea tu kama wasiliana na hao, watakwambia wapi ulifanya vizuri, wapi ulianguka, ujijenge wapi ili ushiriki wako msimu ujao ukawe bora kuliko uliopita.
Kabisa. Ni kitu gani ambacho ni cha muhimu ambacho unatamani watu wafahamu kuhusiana na hizi tuzo?
Kama nilivyosema hapo awali, nikianza kwa hawa wadau wenyewe, watoa huduma za maharusi wasisite kujitokeza kushiriki. Tunapata applications nyingi, lakini tunaamini kwamba zinaweza zikawa nyingi zaidi because sekta ina watu wengi.
Okay.
Kwa hiyo jukwaa lina nafasi sawa za kushinda, equal opportunities, kila mtu anaweza akashinda, na kama nilivyosema tuna wakaguzi.
Kabisa.
Kwa hakuna kule kwamba huyu anajuana na fulani, yule anaandaa anajuana na fulani kwamba atashinda. Hapana, ni equal opportunity platform.
Kabisa.
Kikubwa tu tujitokeze. Ya, tuzo ni tarehe 28 Jumanne pale Hyatt Regency.
Okay. Na mchakato umekaaje kwa mtu ambaye anataka labda kushiriki, yuko Kigoma, yuko Musoma, yes, haya, hayuko hapa Dar es Salaam?
Ndio. Yes. Watu wanashiriki. Tumekuwa na mshindi, I don't remember nani, ila kuna kipindi tulikuwa na bridal saloon ilitoka Bukoba, Upendo something. Kuna kipindi tumekuwa na nominees wale Royal Village of Kilimanjaro. Kwa hiyo ni tuzo ambazo kwa kweli kwa sasa zinashika, zina involve watoto kutoka Tanzania na hata tunao nominees kutoka mataifa, kutoka mikoa mingine na sio tu Dar es Salaam.
That's true. Kabisa.
Na sio tu ushiriki, hata kushinda. Namkumbuka tu huyo alishindaga bridal nadhani somebody from Bukoba, Upendo, I don't remember the name, lakini tumeshaikuwa tuna Dani Mapambo also alishawahi kushinda sijui kwa Mwanza or something kama Mwanza.
Yeah.
Kwa hiyo tuna involve mikoa yote ya Tanzania na sio tu wanapata nafasi ya kushiriki, lakini hata baadhi ambao unakuta wanakidhi vigezo wanaweza kuwa acknowledge wanashinda huko huko mkoani kwao.
Kabisa.
Ndio.
Sasa wanaingia vipi katika mchakato huu?
Ndio kama nilivyosema hapo awali, waga nomination inatoka kwa public, lazima mtu apendekezwe yani social media zetu au katika namna ambayo tunakuwa tunaiweka sawa kwa kipindi hicho. Tukishapata mapendekezo tunawasilianaga na hawa watu, lazima upate consent ya mtu, mtu akupe ridhaa kwamba okay, nataka kushiriki.
Okay.
Au ndio unakuta unapata kumjua mtu vizuri kwa undani, kama anafanya huduma gani, anapatikana wapi. From there tunapendaga ku acknowledge kutokana na mikoa yao, kwa sababu ili kuleta ile inclusiveness ionekane kama ni ushiriki ambao sio kwa Dar es Salaam peke yake, lakini hata mikoa mingine ukiachana na Dar es Salaam.
Kabisa. Na mtu akitaka sasa kuingia kugombania hizi tuzo apite njia zipi ama awe na vigezo gani?
Yes. Fanya tu vizuri, jiamini kama unafanya vizuri, then jitokeze, watu wakupendekeze au jipendekeze hata wewe mwenyewe.
That's true.
Then tunapoanza mchakato wa kuwatafutaga, kuna timu ambayo inatafuta kila mtu ambaye anakuwa anawania tuzo hizo, waga lazima atafutwe kwamba okay, umependekezwa, unawania, lazima ataombe atume kazi zake kwa ajili ya majaji kuweza kuona.
Okay.
It's an open opportunity kwa kila mtu anataka kushiriki, anaweza akashiriki.
Kabisa. Tutarajie nini mwaka huu?
Kama nilivyosema, nominees ni watu ambao wamejipata sana kwenye hizo kategori zao. Kwa hiyo tarehe 28 tutarajie mambo mengi ya moto. Mimi mwenyewe nikiangalia wale nominees mwenyewe naogopa. Muda unaangalia sasa, hivi hapa sasa nani? Nani anashinda? Kwa hiyo again kila mtu ni mkali.
Mbona kila mtu mkali?
Kwa nafika muda naamini pia majaji walikutana juzi ile, naamini pia walikuwa na wakati mgumu kuangalia kazi za watu. Zoezi la kura pia linaendelea mpaka siku mbili tatu tutalifunga ili majaji wapate muda wa kucombine marks tuweze kupata washindi. Ni Jumanne tu kesho kutwa hapa tarehe 28 pale Hyatt Regency.
Ni Jumanne tu kesho kutwa. Kabisa. Kabisa.
Ndio.
La mwisho la kumalizia, mimi nataka tufahamu kwamba kwa upande wenu ombi lenu ni lipi hasa kwa serikali, labda kwa namna moja ama nyingine washike wapi, wawasapoti wapi, ili mradi mzidi kukifanya hiki kwa ukubwa zaidi, kwa sababu tutarajii labda tuzo hizi tu mkatoa Tanzania peke yake, kuna Nigeria pia tunaona katika masuala ya harusi wako vizuri kweli kweli. Mimi huwaga nawafuatilia sana na napenda harusi za Kinigeria. Natamani siku moja mimi nikija kuoa nifanye harusi yangu kama wa Nigeria. Ni watu ambao wana creativity nyingi sana katika harusi zao.
True. Yes.
So tutarajie nini?
Yes, tumekuwa na tunaendelea kuwa na mawasiliano na baadhi ya taasisi binafsi na serikali kwa sababu ni matumaini yetu kwamba tukiachana pia na kutoa tu tuzo, lakini pia tunaandaa pia warsha na semina mbalimbali kwa ajili ya kuwafunza hawa wahusika namna gani wanaweza wakamanage fedha zao, namna gani wanaweza wakapata msaada wa kifedha, hata sio kama sio mikopo basi aid, namna gani wanaweza wakakuza kazi zao.
Okay.
Kwa hiyo ni mambo ambayo yapo tu kwenye mawasiliano na tunaamini kwamba kadri siku zinavyozidi kwenda wapo watu ambao wanatamani kutusupport, kutushika mkono, sio tu serikali, lakini hata taasisi binafsi. Kwa hiyo matumaini yetu kwamba tunapoandaa editions zijazo, isiwe tu tuzo, lakini tuwe na namna pia tutakuwa tuna build capacity, tunaita build capacity, kuwajengea hawa watu uwezo wa kutoa hizo warsha, mafunzo na semina mbalimbali ili waweze kujikuza tu katika kiufanisi na utendaji wao waweze kuwa bora zaidi, wafikie mpaka hao watu wanaofanya hizo wedding Nigeria au South Africa, kila sehemu.
Okay. Kabisa.
Kwa tunatamani pia ukiachana tu na ku acknowledge kwamba wanafanya kazi nzuri, lakini tuanzie nyuma kidogo kwamba tujengee uwezo na maarifa namna ya kufanya hizo kazi zao zikawe nzuri zaidi.
Yeah. Kabisa. Tuzo nimeona tu zinatolewa kwa wapambaji, watu wanaovalisha maharusi, watu wanaoandaa chakula. Ishawahi kutokea labda harusi ya mtu star labda akapata tuzo tu yeko, labda kutokana tu na harusi yake ilifana kweli kweli, mkampatia tuzo kama bwana harusi na bi harusi?
Yes. Yes. Yeah, ndio tuna hiyo category moja inaitwaga Wedding of the Year, ambayo hiyo si kwamba watu wanakuwa nominate, lakini hapana, ni ile jury ambayo inakuwa inakaa, tunakuwa na zile harusi ambazo zimetokea kwa kipindi cha mwaka huo zimeorodheshwa na kuna criteria zao wanaziangalia.
Okay.
Kuna harusi ambayo inakuwa na vishindo, harusi ambayo itaongeleka na mtu, yani Harusi ambayo ina vurugu tu, like haitaisha midomoni mwa watu.
Yeah.
Kwa baadhi ya watu wameshashinda, ila kwa haraka haraka tunakumbuka Haji Manara aliwahi kushinda ile, nadhani ilikuwa mwaka msimu wa kwanza 2021 kama sikosei, au 2022.
Haji Manara. Na mkampelekea tuzo yake.
Yes. And of course na acknowledge, alikuwa sasa kwenye Instagram yake akishow appreciation. Kwa kuna harusi za watu ambazo zinatokea ambazo tunaona kwamba okay, hii imekuwa harusi ya mwaka, imesumbua kidogo, imeongeleka kidogo.
Okay. Nini ambacho mlikiona kwenye harusi ya Haji Manara mkaona yes, this is the best, acha tumpe kitu huyu?
Sasa majaji wao wanapokutana waga wanawaga na hizo criteria zao ambazo wanaziangalia. Kwa ukipewa natamani kuuliza sasa mmeangalia nini?
Okay.
Like okay, anyway, nyinyi ni majaji, ni jury, sisi tunawaamini.
Kwa wewe, kwa jicho lako ulivyoona, labda kwa uchache tu kidogo unaweza kutumegea kwa sababu ni mzoefu wa hizi mambo.
Harusi ya Haji, yes, Haji bwana, kama unavyojua tu mwenyewe personally, yeye mwenyewe ni mtu tu wa mambo makubwa, mtu wa fujo fujo, like ameingia hapa kaposti kile, kasema kile. Kwa hiyo harusi yake pia ni kitu ambacho kilitazamiwa na watu wengi, of course. Kila mtu alikuwa anaongelea harusi from ilikaa kwa muda mrefu sana midomoni mwa watu. Maybe hiyo it's one of the thing ambayo kili trigger the judges ku acknowledge Haji.
Kabisa.
Hata mwaka huu pia kumetokea harusi nyingi nyingi hapa nyuma nyuma. Hebu tuone hii tarehe 28 nani ambaye atakuwa acknowledge kwamba si harusi yako ilitupeleka puta kidogo. Kuna mtu ambaye atatajwa hiyo Jumanne tarehe 28 pale.
Kabisa. Okay, kuna mtu ambaye labda atazama angependa kufahamu labda kabla mnapatikana kwenye mitandao ya kijamii pia.
Yes, tunatumia Instagram @harusiawards, lakini pia tupo na tovuti www.harusi.tz.
Okay.
Ndio.
Bwana, walikuwa wanaitwa Harusi Awards na kama ulivyosikia kwamba wamezungumza mengi sana na mchakato ni tarehe 28 kama sijakosea.
28 Jumanne.
Kwa hiyo ni Jumanne tu hapo jamani. Kwa hiyo tutakwenda kushuhudia mazito kweli kweli, nani anakwenda kuibuka mvalishaji mzuri, nani anakwenda kuibuka ni mpambaji mzuri katika kumbi za harusi, nani anakwenda kuibuka kidedea katika masuala ya masontojo, yani makulaji. Tutafahamu hapo tarehe 28. Mimi nilikuwa naitwa Mswahili tu ambaye nimekuwa nakuwasilishia haya ambayo wao walikuwa yafahamu, na leo nimeweza kukujuza kwamba kuna tuzo za harusi kama mkoa kula tarehe 28 ni ya moto kweli kweli.
Ya moto sana, ya moto sana.
Asante sana. Ni ya moto. Ni ya moto.